Unaweza ukajibu pamoja nami kuhusiana na swali hili ambalo huenda kila mtu amekuwa akijiuliza kwa miaka mingi sana. Karne zimepita, vitabu vimeandikwa, falsafa mbalimbali zimeweza kuzungumza na watu maarufu wakijaribu kunukuliwa katika kile ambacho wao wanakieleza. Nini hitaji kuu zaidi la binadamu? Kitu gani ambacho binadamu hawezi kuishi bila hiko? Wewe unafikiri ni kitu gani kikubwa zaidi unachokihitaji kuliko kitu kingine chochote? Mwingine atasema kwamba siwezi bila chakula. Mwingine atasema maji ndo kila kitu, kwa sababu zaidi ya asilimia 60 mpaka 70 ya mwili wa binadamu ni fluid. Lakini pia mwingine atasema kwamba unawezaje bila hewa? Na mwingine atazungumza chochote kile ambacho anaweza kukizungumza. Tunawezaje tukasurvive bila mvua za kutosha? Mwingine anasema tunahitaji misitu ili kuweza kupafanya dunia kuwa ni mahali pazuri sana. Kwa hiyo kuna kampeni katika misitu ya Amazon kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inatunzwa na kulindwa. Lakini pia hata kwa tishio ambalo limeendelea kutokea katika nchi ya Australia na kutishia zaidi ya wanyama milioni 1 kuweza kutoweka kutokana na moto mkali uliokuwa ukiwaka. Kila mtu anaendelea kuzungumzia kuhusiana na masuala ya climate change au mabadiliko ya hali ya hewa na vile ambavyo dunia inaelekea katika kipindi cha ukiwa na kupotelewa na vitu vya thamani ambavyo umeweza kuwa navyo. Bado hayo sio majibu sahihi, kwa sababu kila upande ambao unajaribu kutoa majibu yake unavutia upande wake. Nini hitaji kuu zaidi la ulimwengu? Kitu gani kinachohitajika zaidi katika maisha? Kitu gani kinachopaswa kuweza kutafutwa kwa udi na uvumba kama Waswahili ambavyo wanazungumza? Kitu gani kitakachotufanya tuweze kuamka asubuhi na mapema na kuchelewa sana kulala, saa nyingine kula chakula cha taabu? Kitu gani kitakachotufanya wakati tunakwenda kupumzika na kujinyosha tupate usingizi kama wa mtoto mdogo? Wako watu ambao wamekuwa na kila wanachokihitaji lakini bado hawajaweza kuwa na huo usingizi ambao tunaozungumza. Kwa hiyo katika kile walichokitafuta hakijaleta maana ya kile ambacho walikuwa wanakitamani na waweze kuwa nacho. Basi ni kitu gani ambacho kinaweza kujaza utupu ulioko katika moyo? Ni kitu gani ambacho kikiwepo watu wote watashangilia na kusema, sasa tumepata kile ambacho tumekuwa tukitafuta tangu mababu kwa mababu, karne na karne na millennium ambazo zimepita tayari, na sasa tumekipata. Nitakikumbatia kwa nguvu zangu zote, sitaki kinitoke. Nitawahadithia vizazi vinavyokuja na kuambia kwamba wakitunze sana nacho kisipotee. Mpendwa mtazamaji wa Amazing Grace Season 1, episode namba 13, namba ambayo watu wengi wamekuwa wakisema ni namba mbaya, lakini wengi pia wamekuwa hawafahamu Biblia inazungumzaje kuhusiana na namba 3. Waebrania wao katika namba wanazijumlisha na kuzitafsiri katika letters au katika zile herufi. Na wao namba 13 ni namba ya transformation au changes. Na transformation au mabadiliko makubwa yanayoleta matokeo chanya katika maisha. Ninaamini ya kwamba wakati huu kuliko wakati mwingine wote unahitaji kupokea jibu la kukupatia mabadiliko makweli katika mwaka 2020 ambao utaweza kukupatia matumaini, mwanga mpya, nuru, nguvu, uhakika na ujasiri wa kuweza kuishi pasipo kuogopa kitu chochote. Ningetamani upate kufahamu pamoja na watu wengine wote waliotutangulia na walioko sasa. Kuna siri kubwa ya kufahamu upendo unaopita kiasi kwa jinsi ya kuweza kuuzungumzia. Upendo ambao hautafuti kwa kutumia pesa. Upendo ambao huwezi kuulipia ili uweze kuwa nao. Upendo ambao huwezi kudictate au kutumia nguvu zako nyingi sana ili uweze kuupata. Ni rahisi sana. Ni kuamini kile ambacho Yesu Kristo alikuja kukifanya hapa duniani kwa ajili ya ulimwengu mzima. Kama binadamu tunatamani mtu wakati wa kuweza kutuunganisha na Mungu ambaye anaonekana kama Mungu mkali asiyeweza kufikika, Mungu ambaye anatoa maagizo na amri ambaye asipotekelezwa au ambao hawazitekelezi hawana cha kuweza kutoa udhuru mbele zake. Lakini ningependa kumtambulisha kwako Mungu ambaye wa nafasi ya pili kwa watu wote ambao wamekosea. Mungu ambaye anawajulisha mapenzi yake hata watoto wadogo na mambo yatakayokuja kwa miaka mingi sana ijayo, akiyatangaza mambo hayo tangu mwanzo na kuwapasha habari kwa miaka mingi sana ijayo. Mungu ambaye anakuambia kwa nini anafanya anachokifanya. Mungu ambaye anafafanua mambo yaliyopita, anakueleza kwa nini uko sasa na yale ambayo atayafanya katika miaka mingi sana ijayo pamoja na milele. Mungu ambaye amekuwa na kiu na shauku kubwa sana ya kukaa na binadamu wote, haijalishi walimkosea kwa kiwango gani, lakini akitaka kwa njia ya Yesu Kristo wapate kupokea uzima tena na mahusiano mapya na yeye. Yuko sasa anabisha mlangoni, anakwambia mwanangu, huenda ulikuwa mbali na kukaribisha tena nyumbani. Kuna kisa kimoja cha kijana mmoja anaitwa Mwanampotevu ambaye alitaka urithi wake kwa baba yake, na alipopewa alienda nchi ya mbali akatapanya mali akiweza kushiriki na makahaba na akapoteza kila alichokuwa nacho. Akaanza kula chakula baada ya kuwalisha nguruwe ambao alikuwa akiwatunza, ndo kazi ambayo alikuwa amepewa baada ya kuwa tajiri sana. Akafikiri moyoni mwake, akazingatia jinsi ambavyo baba yake ni tajiri na watumwa wake ni watu wenye maisha ya kiwango cha juu kuliko utumwa ambao yuko nao kule ugenini. Akasema, nitarudi kwa baba yangu, nitasema nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, ninakuomba unisamehe. Na alipoamua kurudi, baba yake alimuona tokea mbali. Hakukumbuka yale ambayo amekuwa akiyafanya, alimkimbilia na akamtambua yule ni mwanangu. Akamkumbatia kwa huruma na akasema, mvueni mavazi machafu alionayo, mvikeni na pete nzuri, kumaanisha mamlaka. Mwanangu, ulikuwa umepotea, njoo tena kwa sababu ninakupenda. Ndivyo ambavyo Mungu anatupenda sote, haijalishi dini, dhehebu, kabila na mahali ambapo unatokea. Hitaji kuu zaidi, jambo kubwa zaidi unalohitaji wewe ni kupendwa, na kupendwa na Mungu wa milele ambaye upendo wake hauishi makali yake. Unaweza ukaukubali leo ikiwa hujawahi kuupokea na kuuhisi na kuanza kuuishi, ni bure kwa njia ya Yesu Kristo. Lakini pia ikiwa unao na unaendelea baada ya kumwamini Yesu Kristo, ni kusihi endelea kudumu katika neema hii ambayo inafundisha kukataa kila namna ya ubaya. Kumbuka, unaweza ukatumia namba hii ya simu ikiwa unataka kuokoka au unataka kujua namna ya kuishi zaidi katika imani hii takatifu ambayo inaweza kukufanya uweze kuwa mtu mkamilifu katika kila kazi ambayo Mungu amekusudia. Namba ya simu ni 0655 13 17 10. Lakini kwenye social media Wycliff Rupia kwenye Facebook, Instagram, Telegram, lakini pia namba hiyo unaweza ukaitumia kwenye WhatsApp. Kumbuka tunapatikana wapo Mission International BCC Mbezi Beach chini ya Askofu Mkuu Sylvester Gamanywa, hasa katika mwaka huu wa mambo yasiyowezekana kwa wanadamu kuwezekana kwa Mungu. Tafadhali karibu kila siku za Jumapili kuanzia saa 5 kasorobo upate kushiriki nasi katika ibada za matendo makuu ya Roho Mtakatifu na maisha yako kuweza kubadilishwa. Tabia zisizofaa zinaweza kuondoka kwa uwepo wa tabia za Roho Mtakatifu. Tunda la Roho: upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole pamoja na kiasi ni mambo bure ambayo Mungu anayatoa kwa ajili yako. Hakikisha kwamba unamshirikisha mtu mwingine katika kile ambacho Mungu anakifanya pamoja na wewe. Nipende kukwambia Shana Tova, heri ya mwaka mpya katika mwaka 2020. Mwaka huu utakuwa ni mwaka wa baraka sana kwako. Endelea kumwamini na kumpenda na kumtegemea Yesu Kristo. Ndiye hitaji kuu na jambo kubwa ambalo unalihitaji katika maisha yako, kuliko bidhaa yoyote, kuliko kazi yoyote, kuliko kitu chochote. Anakuhakikishia maisha ya sasa na baadaye, pasipo kujali unatoka wapi, unaonekanaje. Asante kwa kuweza kunifuatilia. Tuweze kukutana katika episodi ya mwisho katika season 1 Amazing Grace. Mungu anakupenda kwa upendo wa milele.